Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 4 hii hapa ya Ijumaa nzuri. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika dawati letu hili hapa zuri, ambapo mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari vinavyojitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa kama nilivyokuambia, tarehe ni 4, tarehe ni 4 nzuri kabisa iliyopendeza. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika vichwa vyetu vya habari hivi hapa. Kama wewe ndo kwanza leo unaingia katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, basi hebu fanya kitu kimoja, subscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe kwa chini hapo. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, hebu libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa na pendwa ya Mkatavi TV. Sisi ni asubuhi na mapema tunakuwa tumeshakusogezea hivi hapa vichwa vya habari vya magazeti yaliyojitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo niko vizuri, hali ya hewa imekaa vizuri, mafua nini, niko safi mpenzi mtazamaji. Nikuletee moja kwa moja vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Wanakwambia kina Mbowe wasubiri mahakama ya rufaa, wanakwambia bata la Mobeto mamake acha kabisa. Wanakwambia Liziwani amvaa live Kigwangala, wanakwambia ndoa yake na Mondi, anakwambia Tanasha anika kufuru yake. Anakwambia kufanyika kwa siku 4 mfululizo yadaiwa kuifunika ya Ali Kiba. Haya, ukurasa wa pili unaweza katika ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa wanakwambia Sali ayakataa majembe yake, anakwambia Arsenal kama hakijatokea kitu vile, anakwambia Lukaku bado anaiwaza World Cup. Sawa, hilo ni gazeti la Ijumaa. Twende katika gazeti jingine la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe anakuambia ishu kamili jezi ya Mbappe iko hivi. Anakuambia dili la Zahera Yanga mpango mzima, Sterling ni huyu. Anakuambia hapa, anakuambia kufuru mpya ya Mo Dewji Simba, anakuambia Mwarabu awekewa mkakati, shughuli imeisha. Sawa, katika ukurasa wa nyuma tetesi za mastaa wajua, anakuambia yani Dybala anatoka, Mbappe anaingia. Unaona, anakuambia euro 350 Mesut Ozil, hizi hapo zinamuhusu. Anakuambia hesabu tupo. Anakuambia Ozil kubaki na mshahara wa Arsenal mwanzo mwisho. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma linakuambia hivyo. Twende katika magazeti haya hapa sasa ya Head News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mtanzania, anakuambia fagio la wahandisi Wizara ya Maji, anakuambia nataka kuwa kocha wa kudumu United, anakuambia wapinzani watua mahakama kuu, anakuambia wafungua kesi kwa hati ya dharura, wapinga muswada wa vyama vya siasa, CCM ya wabariki yasema ni haki yao ya kidemokrasia, anakuambia gari la mbunge la kamatwa na mbao za magendo. Anakuambia DC atembea na mahakama nyumba kwa nyumba. Hilo ni gazeti la Mtanzania, unaweza ukalisoma hivyo katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania kwa nyuma wenyewe anakuambia Kanye West atarajia kupata mtoto Mei. Pia anakuambia Kiba pamoja na Diamond walivyotingisha Kenya. Anakuambia Kiba acha simulizi Mombasa, kwa ngwaru ya Mkuna gavana Samboja. Haya, twende katika gazeti jingine sasa, hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakuambia vita ya Kagera, Profesa Lule aapishwa kuwa rais wa Uganda. Imefika episode ya 26 sasa. Anakuambia mawaidha Ijumaa hii hapa, anakuambia uhusiano wa Uislamu na Mola wake, ukurasa wa 9. Pia anakuambia msomi wa PhD ataka kurudia kidato cha 4. Anakuambia aliyeuawa da akidaiwa kupora simu azua kizaazaa. Anakuambia Simba ya mchanganya Zahera ubingwa bara. Pia anakuambia wasafiri Moshi walala stendi. Pia anakuambia wapinzani waanza na mswada wa vyama vya siasa mahakamani, ukurasa wa 4. Pia unaweza kuikuta hii hapo habari hapa katika, anakuambia mvutano mbunge alivyotofautiana na wananchi wake, ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hii hapo habari.
Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Simba ya mchanganya Zahera ubingwa bara, anakuambia JS Saoura waichimba Simba, kafu yataja waamuzi. Twende katika gazeti nyingine ile hapa la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Wanatukwambia tukta yasubiri wito kupitisha kikokotoo. Wanakuambia DCI afunguka Panya Road, anakuambia aibua mazito kuhusu chimbuko na kushamiri kwao serikali, wazazi watu watupiwa zigo. Lema mkurugenzi wa vijana watoa ya moyoni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia wakili ang'aka rufaa ya Mbowe, anakuambia wapinzani wapinga kortini mswada wa vyama vya siasa. Sawa. Ukurasa wa nyuma Nipashe wanakuambia Kakolanya atakiwa Zambia pamoja na Komoro, Simba ya saka dawa Zanzibar. Anakuambia Aussems akili yote CAF akivaa chipukizi kombe la Mapinduzi leo, mazoezi yake usipime. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Nipashe. Twende moja kwa moja katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia makuwadi wa mabeberu walishana matango poli. Anakuambia wafungua kesi mahakamani kujaribu muhimili wa bunge. Anakuambia Zitto azidi kulaghai wa Tanzania kwa kuhamasisha uongo wa mswada wa vyama vya siasa. Anakuambia wanasheria waibuka wasema muswada ukishafika bungeni hauwezi kujadiliwa mahakamani. Pia anakuambia waambiwa wafuate sheria kwa kwenda kutoa maoni ndani ya bunge na sio vinginevyo. Kesi waliofungua inaanza kusikilizwa leo. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Sasa kama unasema kwamba mswada ukishafika bungeni hauwezi kujadiliwa mahakamani, mbona unasema kesi yao inasikilizwa leo? Haya, hilo ni Jamvi la Habari. Wanakuambia kasi DAWASA ya Mkuna Kitila, anakwambia wakabidhi jengo kubwa la kisiasa la kisasa na majukumu. Anakwambia Dr. Bashiru wachumia tumbo hawana nafasi utawala wa JPM. Haya, hilo ni Jamvi la Habari linakupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia DJ Romy aweka wazi ujio wa albamu yake, anakwambia mwekezaji wa Simba akutana na Aussems. Pia nakwambia Simba Sport Club yavunja rekodi yake. Twende katika gazeti jingine. Hili hapa ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakwambia Jafo acharuka Kilosa awakanga vigogo. Huyu hapa waziri mkali kabisa. Huyu hapa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali, TAMISEMI Selemani Jafo ameweka kikangoni watumishi watano wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro na kwa kutokusimamia vyema kituo cha afya. Jembe hili. Mastaa waibuka mtoto aliyefungiwa kabatini, wanakwambia wastaafu NSSF na PPF warudi kwa JPM. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hapo bado, wanakwambia watoto milioni 1 kwanza la kwanza. Sawa, anakwambia Lugola marufuku polisi wasio na sare kukamata bodaboda. Simba yafikiria Afrika. Ukurasa wa 4 wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Unakwambia kocha Ruvu Shooting alia na mabeki wake, anakwambia Simba yafikiria Afrika. Pia anakwambia kocha Azam FC anena ya moyoni. Haya, twende katika gazeti la Uhuru. Wanakwambia wazazi CCM wakunwa ununuzi ndege kufyekwa mafao mapya. Anakwambia tukuta waibua mengine kikokotoo. Haya. Hapa nakwambia Nekta yaja na mtambo kufyeka lundo la vyeti. Anakwambia wahitimu ruksa kutumia majina na namba zao tu. Wazee wa dili vyeti feki kunaswa chini ya dakika. Anakwambia Lugola apiga stop askari bila sare kukamata bodaboda. Pia anakwambia pa siri mchanganyiko wa madafu, anakwambia ndimu, wanaume wa daa wachangamkia kama ilivyo supu ya pweza. Madokta wanena. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Uhuru katika ukurasa wa nyuma anakwambia hesabu za Zahera mataji matatu Yanga za fichuka, Simba Azam wakizubaa imekula kwao.
Anakuambia mavitu ya Simba Zanzibar leo. Hapa anakuambia Ramsey anukia Juventus, wanakuambia wa Botswana kuzihukumu Simba pamoja na JS Saoura. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Uhuru, na ndio linatukamilishia magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, ambayo nimekuletea siku ya leo. Lakini kuna habari kazuri hapa nakwambia siri ya mchanganyiko wa madafu pamoja na ndimu, wanaume wa Dar es Salaam wachangamkia kama ilivyo supu ya pweza. Hebu wanaume wa Dar. Haya, tukutane kesho mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi muda wote wapo. Kesho mapema kama kawaida hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema.